Rudi hii sasa. Mungu ni mwema, yeye aliyetupa nafasi ya kukaa uweponi mwake. At the moment when we are talking about revival, sisi tunakula mema ya nchi, brother. I appreciate the kind people do worship and praise God. Lakini kuna watu walipasua misitu hii. Wakati fulani nilikuwa napita katika kusoma historia ya Upentekoste na Tanzania. And I experienced some issues. Watu walikuwa wanatembea kutoka Tabora mpaka Kigoma Kasulu kwa mguu kwa ajili ya kupeleka Injili. That is revival. Na wengine walikuwa wanatembea mpaka Singida na Dodoma, wakipata lifti sawa, wakikosa watatembea kwa miguu. That is revival. Wakawa wanafikiri wakikaa kusubiri wapi watapata nauli ili waipeleke injili hii tunayoishangilia leo. Ule mzigo uliokuwa ndani yao na msukumo unawafanya washindwe kutulia, wanatoka kwa miguu, wanakatiza mapori. Siku hizo hazikuwa kama za leo, zilikuwa ni nyakati ngumu, misitu mikubwa, mapori makubwa, kuna simba na wanyama wakali, lakini hawakukata tamaa. Siku moja nilikuwa naongea na babu yangu, mimi babu yangu yule mzee alizaliwa mwaka 21 na mwaka 35 akaokoka, lakini mwaka 48 akaanza kazi ya Injili Tabora. And those days kulikuwa na Swedish Free Mission ndio wameanza huduma. Mimi nawashangaa watu wengine wanasema dini zao ni kubwa tena za kwanza, zina historia ndefu. Tunapozungumzia wokovu hatuzungumzii dhehebu la mtu, hatuzungumzii hivyo vitu vilivyoibuka ibuka tu. We're just talking about the Christ himself, and we're just talking with the